Ajili ya majira na saa tena ambayo tuko mahali hapa tumekusanyika, tunataka tukusikie wewe ukisema nasi, ukijifunua, ukijidhihirisha na ukijitukuza. Mpango wako kwa mwanadamu ni kuona mwanadamu anaenda hatua utukufu hadi utukufu. Tunaomba ukaiachilie hiyo neema ya kila mmoja anayesikia kwa njia ya Facebook, anayesikia kwa njia ya YouTube, anayesikia kwa kupitia shuhuda aina mbalimbali. Mungu wa mbinguni ukampeleke hatua nyingine. Mpango wako kwa mwanadamu ni mzuri, lakini mpango wa shetani ni mbaya. Tunatamka ila zote za kishetani zivunjike vunjike kwa jina la Yesu Kristo. Hai. Mguse aliyo kanisani hapa, mguse aliyokuwa nyumbani, mguse aliyokuwa sehemu aina mbalimbali, popote anaposikia ili neno la Mungu, naomba ukamguse, kampeleke hatua za utukufu hadi utukufu, kuanzia sasa na hata milele na milele. Amina.
Amen.
Basi tuna ujumbe wa siku ya leo, kukataa roho ya umasikini. Kukataa roho ya umasikini. Roho ya umasikini ni hatari sana. Roho ya umasikini ni hatari sana. Hebu tuseme wote, roho ya umasikini.
Roho ya umasikini.
Sema tena, roho ya umasikini ni hatari sana pale inapokaa ndani ya familia, inapokaa ndani ya nini?
Roho ya umasikini ni hatari sana.
Ya familia ni hatari sana, kwa sababu hakuna yoyote ambaye anafanya nini, anainuka. Kwa hiyo leo hapa tutatumia jina la Yesu, tutahakikisha tunaivunja huo umaskini, basi kila mmoja anatoka anakuwa huru, anakuwa nini?
Huru.
Anakuwa huru. Kwa hiyo umaskini umegawanyika kama maeneo kama matatu hivi. Kama maeneo mangapi? Kama maeneo matatu, au unaweza kuwa na maeneo mengi, lakini mimi nitagusia sana kama maeneo mangapi? Matatu. Kuna umaskini unaweza ukawa unatesa ukoo. Umaskini unaweza ukakaa kwenye ukoo mzima ukawa unasumbua. Na umaskini pia tena, eneo la pili, unaweza ukakaa kwenye familia, kwenye nini? Kwenye familia ambaye ni baba na mama na uzao wake pale, lakini kwenye ule ukoo wenu kuko safi. Kuko nini? Kuko safi, lakini tumekaa kwa baba hapa na huyu mama, watoto wa baba mkubwa wako vizuri, wako vizuri, lakini watoto wa baba mdogo hapa pana shida kweli kweli, pana nini? Pana shida kweli kweli. Na pia umaskini unaweza ukakaa kwa mtu binafsi, kwa mtu nini? Kwa mtu nini? Mke yuko vizuri au mume yuko vizuri, ila tu kwako ndo kuna nini? Kuna nini? Nani, kuna nini? Kuna nini? Kuna shida. Hebu sema tena, kuna nani? Kuna shida. Hebu sema tena, kuna shida. Kwa hiyo leo nataka tukatae roho ya nini? Roho ya umaskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu yeyote ambaye ametawaliwa sana na hiyo roho, huwa hata ujasiri unakuwa haupo. Unakuwa nini? Unakuwa haupo kuanzisha jambo la aina yoyote, unakuwa haupo. Hata akisikia watu wanaanza kufanya kitu fulani, yeye mtazamo wake tayari anaona tu kwamba hili jambo haliwezekani, kwa sababu ndani yake ametawaliwa na roho ya nini? Na roho ya umaskini, ambayo hiyo roho mtu imemkalia mtu huyo, ikimkalia kisawasawa, asubutu hata yaani kuanzisha jambo lolote, kuanzisha nini? Yaani tayari anaanza kuona kwamba hili jambo haliwezekani. Anaanza kuona nini? Kwa nini anaanza kuona jambo haliwezekani? Kwa sababu kuna roho ya umaskini imekaa wapi? Imekaa ndani. Kwa hiyo umaskini unaweza ukalisishwa, unaweza kufanya nini? Unaweza kufanya nini? Ukalisishwa umaskini, ukarudisha nini? Umaskini. Ukawa unatoka kwa hiyo, unatoka kwa hiyo. Ndio maana labda kwa mfano tu rahisi, na mfano mmoja tu rahisi. Nataka nikwambie kwamba Mwinyi kupata ule nani, huyo nani wa Zanzibar yule, kupata ule urais hakuhitaji kufunga hata na kuomba. Hakuhitaji kufunga nini? Hakuhitaji kufunga hata na nini? Kwa nini hakuhitaji? Wanasema kwa hiyo amelisi kwa nani? Amelisi kwa nani? Sasa nataka nikwambie kwamba hata na wewe unaweza ukalisi matatizo, unaweza ukalisi matatizo ya kuumwa na kichwa. Ila wakati mwingine hujui hilo tatizo limeanzia wapi. Ila wewe unaumwa tu na nini? Lakini umelisishwa, umefanya nini? Unaweza ukalisishwa matatizo ya utasa. Umefanya nini? Kwamba ni mzunguko tu na nini, nguvu ni nguvu kule. Kwa hiyo hata umaskini leo tumejikita sana kwenye roho ya nini? Roho ya umaskini. Ndio maana ukamkuta mtu ni mwalimu, ni nini? Ukija kufuatilia utakuta labda babu huko au mama yake alikuwaga mwalimu. Kwa Kwa hiyo yani kuna wepesi tu, yani pale uhitaji maombi mengi, yani kunakuwa na nini? Kunakuwa na nini? Lao au baba yako labda alikuwa ni mfanyabiashara, ni nini? Ni nini? Hauhitaji kutumia nguvu kubwa sana, kutumia nguvu kubwa sana, kutumia nini? Yaani utaona tu kwenye biashara kuna wepesi fulani, maana tayari kuna mlango umefanya nini? Kuna mlango umefanya nini? Ndivyo ilivyo hivyo hata kwenye umaskini, yani kuwa maskini uhitaji kufunga hata na kuomba, uhitaji kufunga na kufanya nini? Hebu uliofunga na kuomba ili wewe maskini, hebu nyosha mkono juu. Ila umejikuta tu unatembea kwenye nini? Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa roho ya umaskini kwa jina la
Sema najitenganisha na hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo.
Na hiyo roho ya umaskini kwa jina.
Sema najitenganisha na hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo.
Na hiyo roho kwa jina la Yesu.
Sema tena naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema itoweke, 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 itoweke kwa jina la Yesu Kristo. Sema aliyonilisisha awe babu wa mababu, awe bibi wa mabibi, sema najitenganisha nayo kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Hebu sema tena, roho zinalisishwa. Kama una tatizo la kulalala ovyo ovyo, la kulala nini? Bila utaratibu, bila nini?
Bila utaratibu.
Bila nini? Bila utaratibu. Ukija kufuatilia, ukija kufanya nini? Ukija kufanya nini? Kufuatilia. Hilo jambo halijaanzia kwako. Halijaanzia nini? Halijaanzia nini? Ina maana umelisishwa. Na kitu chochote ambacho umelisishwa huwezi kukishinda kirahisi rahisi hivi kama unavyofikiria. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Lazima ukubali kujifunga nini? Mkanda. Hebu sema na kujifunga mkanda. Ili ufanye nini? Ukate hiyo chini. Alafu na hatua zako ziweze kuendelea nini? Ziweze kuendelea nini? Ziweze kuendelea nini? Yaani hutatoka hivi kirahisi rahisi tu kwa kusema hivi nakataa tu hilo maskini tu nakataa tu hivi hivi, lakini unakataa hivi hivi. Lazima ujifunge nini? Itolee machozi kabisa, afu simamishie na sadaka kabisa. Unakataa umaskini, unajitenganisha na umekasirika kutoka moyoni. Umekasirika kutoka nini? Lakini vinginevyo ukitoka tu hapo nje ataanza kukwambia wewe ni maskini, wewe ni wewe nini? Na ile roho inakuta inawakamata viongozi wa nchi yetu. Viongozi wa nini? Yeye amezungukwa na keki anakula, alafu anasema sisi ni maskini, sisi nini? Kwa hiyo ndio unasema hivi, yani mpaka hata rais amesema kwamba sisi ni maskini. Basi kweli sisi ni nini? Yaani unaendelea kujibariki, unatembea na nini? Na hiyo hiyo nguvu ya namna hiyo. Bwana Yesu sana. Lakini hebu sema tena, huyu Mungu uliyemchagua. Sema sio masikini.
Sio masikini.
Sema tena sio masikini.
Sio masikini.
Ndio maana anasema awalisishe mali wale walio nini? Anamwambia Petro kwamba Bwana, umeacha vyote umenifuata mimi, utapata mara mia hapa duniani na wapi? Na mbinguni. Kwa hiyo kumbe tumemchagua huyu Mungu, ana sifa ya kutubariki na kututoa kwenye eneo moja na kutupeleka kwenye eneo nini? Kwenye eneo lingine. Hebu sema tena eneo lingine.
Eneo lingine.
Hebu sema tena eneo lingine.
Eneo lingine.
Hebu sema tena eneo lingine. Hebu sema tena eneo lingine.
Eneo lingine.
Sema eneo lingine. Mpigie Mungu wako makofi, sema mimi nakwenda. Sema tena mimi nakwenda. Sema tena mimi nakwenda. Pigie Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Sasa na umaskini uko grade tofauti tofauti. Leo sitajikita sana kwenye grade nini? Bwana Yesu sana. Hebu sema tena grade. Tukitumia lugha inaeleweka au iko kwenye viwango, kwenye ngazi tofauti tofauti, maana ngazi kila moja unafanya nini? Unafanya nini? Zile unapopanda labda kuingia gorofani, kuna ngazi ambayo unafanya nini? Ndio. Kuna mwingine yuko maskini wa ngazi ya kwanza. Ngazi nini? Ngazi nini? Kwa hiyo mwingine leo yuko wa tano, mwingine yuko wa sita, mwingine yuko wa saba, mwingine yuko wa nane. Uko nini? Lakini wote unayoona mtu awe na nyumba tano hajazaliwa na nyumba. Mtu ana magari 10 hajazaliwa na magari. Hajazaliwa nini? Hajazaliwa na nini?
Magari.
Hajazaliwa na nini? Hajazaliwa na magari hayo. Ina maana alitoka uchi kama ulivyotoka ulivyozaliwa uchi pale, ukaja bila kitu. Ndio maana una sifa ya kuja bila kitu na kuondoka bila kitu. Na kuondoka bila nini? Kwa hiyo kazi tunayoifanya hapa ina maana tutawalishisha Wana wa wana wetu. Bwana Yesu sana. Sasa je, kama huyu mtu amekutengenezea vibaya unafanyaje? Hii ndio tunakuja kupata shida. Tunakuja kupata nini? Tunakuja kupata nini? Ndio maana nataka nikwambie kwamba kama hii nchi yetu imejitengenezea kwa utawala hapo juu. Kwa nini? Unashangaa mtu leo ni waziri, anatumbuliwa kesho, hata mwezi hujaisha ameteuliwa tena kuwa waziri. Wewe unaona jambo la kawaida? Sio jambo la kawaida, kwa sababu iko nguvu ile ya mzunguko kule, ambayo ya mzunguko ambayo hata kama una matatizo lakini nataka tuwe waziri. Uwe nini?
Waziri.
Uwe nini?
Waziri.
Uwe nini?
Waziri.
Sasa na wewe iko nguvu tu ya mzunguko ambaye hata ukipata hela namna gani tu ambaye inakulazimisha tu urudi uwe maskini. Mtu ananielewa? Sema tena, umaskini na ukataa.
Umaskini na ukataa.
Rudia tena.
Umaskini na ukataa.
Rudia tena.
Umaskini na ukataa.
Kwa hiyo ukiwa maskini, hebu mwambie ukiwa maskini.
Ukiwa maskini.
Sema tena, ukiwa maskini.
Ukiwa maskini.
Hata kuishi kwako unaishi kwa bahati mbaya. Unaishi kwa nini?
Bahati mbaya.
Unaishi kwa nini?
Kwa bahati mbaya.
Maana huwezi kufika kuanzia asubuhi mpaka jioni hujakata tamaa. Hujakata nini? Hujakata nini?
Tamaa.
Hujakata tamaa. Shida nini? Maskini. Hebu sema tena umaskini. Hebu sema tena umaskini.
Umaskini.
Rudia tena, sema umaskini.
Umaskini.
Kwa sababu kuna vitu tu yani kwa akili tu ya kawaida tu. Yaani unahitaji kuwa na degree au kuwa na diploma ili una nini? Akili tu ya kawaida. Akili nini? Unaambiwa elimu bure. Hebu sema tena elimu bure.
Elimu bure.
Hebu sema tena elimu bure. Watoto mnasoma shule, hebu nyosha mkono juu. Hebu ambaye anasoma na mtoto wa mbunge hapa, nyosha mkono juu. Unaambiwa elimu nini?
Bure.
Alafu mwenzako amempeleka mtoto kwenye ada, analipa kwa mwezi, analipa ada milioni 10. Milioni ngapi? Kwa hiyo ni kuna kaujanja ujanja hivi kanatembea tembea, lakini hivyo vitu utaweza kuvijua mpaka umefunguliwa macho. Umefunguliwa nini?
Macho.
Unakuta watoto wetu wanasukumia kwenye vyuo vya nini? Vya hapa kwetu. Wengine wanasukumia Marekani huko, Uingereza huko, nini? Ndio vya nini? Anasomea, alafu kesho nataka washindanishe kwenye kugombaniana kitu fulani. Huyu tu kwa kweli wanahitaji wapatikane watu ambao yani wamejifunga kisawasawa, wamejifunga kisawasawa. Wamejifunga nini?
Sawa sawa.
Wamejifunga nini?
Sawa sawa.
Ndio maana Biblia inasema kwamba maskini ana maneno mengi, ana maneno nini?
Mengi.
Bali tajiri ana maneno nini?
Machache.
Na anapita. Unafanya? Anapita tu. Lakini maskini anakuwa nini?
Maneno mengi.
Anakuwa na nini?
Maneno mengi.
Na maombi mengi. Sasa kila mmoja hapo tujaribu kuangalia, tujaribu kufanya nini? Kwamba umetokea nani? Ulikotokea kuna urafiki kidogo na umaskini au hamna urafiki? Sasa kama kuna urafiki, tusiishie tu kuomba hapa leo. Iwe mwendelezo, iwe nini?
Mwendelezo.
Simamisha sadaka, omba mpaka uhakikishe kwamba hiyo unafanya nini? Mpaka fikra zako zinafanya nini? Zimebadilika. Bwana Yesu sana. Mpaka fikra zimefanya nini? Nataka nikwambie kwamba ukitawaliwa sana na nini na umaskini, nataka nikwambie kwamba hata mipango yako inakuwa midogo, inakuwa nini?
Midogo.
Inakuwa nini? Inakuwa nini?
Midogo.
Inakuwa nini?
Midogo.
Inakuwa midogo. Lakini nataka nikwambie kwamba mahali popote Mungu ambapo atakapokuwa amekuweka, amekuweka kwa makusudi, amekuweka kwa nini? Wewe unayo nguvu ya kufukuza watu, wewe unayo nguvu ya kuwasogeza watu karibu. Unayo nini? Ukisema kiwanja hiki hapa nakitaka, nafanya nini? Nafanya nini?
Nakitaka.
Nafanya nini?
Nakitaka.
Atakuachia. Atafanya nini? Atafanya nini? Atafanya nini?
Ataniachia.
Atakuachia. Ila usitengeneze uadui, maana kukuzia itakuwa kazi. Tengeneza urafiki, tengeneza nini?
Urafiki.
Kwa hiyo wakati mwingine kiwanja kitakuwa ni cha kwako, lakini sasa kwa sababu mmetengeneza uadui, anashindwa namna gani atakavyokuijia, na anajua tena anaweza kunitangaza kwamba nimeshindwa. Tengeneza urafiki, tengeneza
Urafiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu mpigie Mungu wako makofi. Mpigie tena Mungu wako makofi. Hebu kujiuliza, wewe umerisishwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Umerisishwa? Ndio maana mfano mmoja mzuri, mfano mmoja nini? Mzuri. Mama mmoja akaja nimuombee. Anasema, yaani mtumishi mimi nina vita, mtumishi mimi nina vita. Mimi nafanya nini? Nafanya nini? Anafanya nini? Ana vita. Lakini baadaye ya kuja kuanza kuhojiana, nikaja nikagundua kumbe hana vita, ila roho ya umasikini imefanya nini? Imemtawala. Unasema usitawaliwe na roho ya umasikini. Maana kila akipanga kwenye nyumba anafukuzwa. Afukuzwi kwa sababu kwamba anakosa kodi. Hapana. Yeye kwa sababu toka anakuwa alikuwa anapikia kuni, anapikia nini? Anapikia nini? Kwa hiyo akienda kupanga kwenye nyumba anakoka moto pembeni ya nyumba pale ili amweka pale mafika pale anapikia. Anaharibu rangi ya watu. Anaharibu nini? Mwenye nyumba anamwambia ondoka, anamwambia nini?
Ondoka.
Alafu anasema ana nini? Ana vita. Sasa kuna vita gani? Wewe uko wewe ndio mwenye nyumba, wewe ungekubali? Hata wewe mwenyewe umeokoka kweli, umeokoka na unakwenda wewe ungekubali?
Hapana.
Hiyo ni sawa. Lakini huko hapa mjini huko wamekwambia kuna gesi, kuna mkaa, kuna nini. Sasa lakini anasema hivi, yaani kwenye akili yake anasema hivi, kwa kuni chakula kinaiva vizuri kweli kweli. Kinaiva nini? Unajua katika vitu ambavyo ni vigumu kuviondoa kwa mtu ni tabia ambayo mtu amekuwa nayo. Ndio maana hata kwenye ndoa leo unakuwa na changamoto nyingi, wewe unasema utambadilisha. Huwezi kumbadilisha mtu toka anakuwa tu unasema utambadilisha. Unambadilisha. Bwana Yesu sana. Pigia Mungu wako makofi kama unanielewa. Sema tena umaskini.
Roho ya umaskini.
Sema tena roho ya umaskini.
Roho ya umaskini.
Sema tena roho ya umaskini.
Roho ya umaskini.
Sema naikataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Rudia tena, sema naikataa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Pigia tena Mungu wako makofi, sema umaskini unafia mbali kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo umasikini una masikio na unasikia, ukiamua kuukataa unakimbia kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ukiamua kuusogeza karibu, nataka nikwambie kwamba utatembea na wewe siku zote za maisha mwako mpaka unakufa. Na ukicheza unalishisha na watoto. Unalishisha nini? Unalishisha nini? Sema nakataa kulisishwa umaskini na nakataa kuwalishisha wengine umaskini.
Nakataa kulisishwa umaskini na nakataa kulisha watoto wangu maskini.
Mpango wa Mungu sio wewe uishie kwa nyumba kamoja. Mpango wa Mungu sio uishie tu kwenye nyumba ya kupanga, hapana. Hapana, sio mpango wa Mungu. Mungu anataka akubalike, anataka kufanya. Ila mpaka Yesu anakuja, sio wote watajenga. Sio wote watafanya. Lakini ili ufanye hayo, ninatakiwa kwamba kuna vitu fulani viwe vimekutoka. Viwe vifanya. Viwe vifanya nini? Viwe vifanya nini? Vimekutoka. Hebu mpigie tena Mungu wako makofi. Jiongezee tena makofi kama mnanielewa. Mwalimu, tuko pamoja? Kweli angalia tu. Maana mpango wa Mungu anataka kumsaidia kila mmoja mmoja, kila nini? Ni mpango wa Mungu amsaidie kila mmoja mmoja atoke aende kwenye heshima nyingine. Kwenye nini? Aende kwenye heshima nyingine. Hebu sema nitapata uwanja. Ila sema kama ina wasiwasi. Kama una wasiwasi usiseme, utapata kweli. Utapata nini? Utapata nini? Maana sema imani ni kuwa na uhakika. Hebu sema tena uhakika. Sema tena uhakika.
Uhakika.
Bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini mambo ambayo tufanya nini? Tunafanya nini? Tunayatarajia. Sema ninapata kwa jina la Yesu.
Ninapata kwa jina la Yesu.
Rudia tena, sema ninapata kwa jina la Yesu.
Ninapata kwa jina la Yesu.
Sema tena, ninapata kwa jina la Yesu. Sema tena, ninapata kwa jina la Yesu. Sema madhabahu ilisema bali viwanja vitano, sema ninapata kwa jina la Yesu. Pigie Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo wakati mwingine adui anaweza kaona wewe ni tajiri, una nyumba 10 na nyumba nini, wanachokufanya anakuwa anakupa tatizo ambalo litakukatisha tamaa. Itakukatisha nini? Kwani Eva, tulipokutana na mimi ulikuwa na mpango hata kujenga kweli? Hakuwa na mpango, hakuwa nini? Hakuwa na nini?
Na mpango.
Hakuwa na mpango tena. Kwa hiyo anakuletea matatizo. Sasa akishakuletea matatizo akikukalia, na unafikiria aliondoka hili limekuja hili, aliondoka limekuja hili, aliondoka limekuja hili, aliondoka limekuja hili. Kwa hiyo ile roho ya umaskini inazidi kupata power kwenye nini? Kwenye maisha yako. Ndio maana kuna ongea na mmoja, yeye anaweka hela kabisa. Ikifika tu hatua ya kutaka kusema sasa hii inatosha, ngoja ninunue uwanja, ngoja nini? Inafululiza misiba. Ikiisha tu na misiba inakata. Misiba inafanya? Anakuwa hamna shida. Kwa hiyo alichogundua kwanza kwamba akikusanya hela inaleta matatizo kwenye misiba. Kwa hiyo sasa hata haweki hela. Anaona sasa ndugu atakwisha. Ndugu atafanya. Ndugu atafanya? Bwana Yesu sana. Hata wewe unafurahi unapoona umeshajua kwa sababu ukishakuwa na hela ndugu atakufa. Wewe utaanza kupotea kwa hela. Kweli kusafiri tu kusafiri tu kusafiri kusafiri nikisafiri ikikata tu pale. Safi kabisa, hamna shida, hamna nani, hamna shida. Na mwingine tu ukitaka kupata jambo jema, kwa sababu kuna ile roho ya umasikini na vizazi kule. Yaani watangangana tu, lazima wakupe tatizo, wakupe nini? Wakupe nini? Wakishakupa lile tatizo, kwa hiyo ile mipango unaifuta kwanza, unaanza kushughulikia habari ya kuondoa nini? Tatizo. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaikataa hiyo roho maskini, iwe imekaa kwenye akili, iwe imekaa kwenye familia, naikataa kwa jina la Yesu. Sema tena, naikataa kwa jina la Yesu. Pigie Mungu wako makofi. Wewe mwenzako usiwe na wivu, sio nani? Umeona mwenzako anazidiwa zidiwa, anatingizika tingizika, unamweka nani hapo kidogo ili naye asikie twende mbinguni huko. Twende nini? Unajua kale kawa ni kazuri kweli kweli. Unaweza sana. Mimi sitaki nani tu na watu maskini hapa. Tu na watu nini? Tu na watu nini? Tu na watu maskini. Nataka tuwe na watu wenye uwezo, hata ukitoka hapa hata watu wawili unaweza ukawatoa ukamwambia tuwe tukachome nyama tule tu. Bwana Yesu sana. Mnakaa, mnakula, mnafanya nini? Mnafurahi, mnabadilishana mawili matatu. Mnabadilishana nini? Mawili matatu. Lakini ukiwa na maskini, ukiwa na nini? Ukiwa na roho ya Ukiwa na roho ya Ya maskini, hata kula yako mwenyewe inakuwa ya nini?
Maskini. Umaskini. Shida.
Inakuwa ya nini?
Shida.
Inakuwa ya nini?
Shida.
Ya shida. Bwana Yesu sana. Sema Baba, katika jina la Yesu, leo ninatangaza huo mzunguko ambao unanisumbua mimi na umeshashika kasi, umekamata watoto wangu, ninaikata hiyo nguvu,
Baba, katika jina leo natangaza Kata hiyo nguvu.
Ninaikata hiyo nguvu, Ninaikata hiyo nguvu, Sambaratika kwa jina la Yesu.
Kata hiyo nguvu. Kata hiyo nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Pigie Mungu wako makofi. Bwana Yesu sana. Ni kuna kipindi nilikuwa mahali fulani nafanya kazi kidogo. Nikakuta mama mmoja, yeye alikuwa anafanya kazi benki, anafanya kazi nini? Anaelekea umri wa kustaafu, lakini anastaafu watoto wake kama watatu hivi tayari na yeye ameunganisha pale, wanafanya kazi wote pamoja. Anafanya kazi nini? Anafanya kazi nini? Kwa hiyo amewarithisha. Anafanya nini? Anafanya nini? Anafanya nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba maskini unarithishwa, unafanya nini? Kwa hiyo hata matatizo mengine, hata matatizo ni mengine. Ndio maana unaweza ukaenda mtu anasumbuliwa labda na pumu. Ukienda pale hospitalini wanakuuliza wale madaktari sasa kwamba kuna mtu mwingine anayo, maana ni ugonjwa ambao unafanya nini?
Unalisishwa. Sukari madaktari wanasema inalisishwa. Inafanya nini? Yaani kuna mtu eti anaweza akazaliwa tu ana shuga kwenye mwili. Yaani umezaliwa tu una nini? Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema tunakataa kulisishwa shuga kwenye mwili yetu. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Kataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ni mbaya sasa, katoto tu kadogo anaanza akana hata dhambi yoyote, akana nini? Hii kamepewa tatizo, kamepewa nini?
Tatizo.
Unaona ni sawa? Bwana Yesu sana. Kuna tatizo lingine limejitokeza, wanasema nani sickle cell, siko nini?
Sickle cell.
Inafanya nini? Inalisishwa. Na neno Mungu linasema hawalisishe mahali wale wafanye. Kwa hiyo kumbe kwenye kulisi mfumo wa kimungu ni mfumo wa nini? Ila shetani alichobadilisha ni kutulisisha nini? Mabaya. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Lakini natoa mifano ili kila mmoja aelewe. Ndio maana natanua tanua hivi. Lakini mimi pointi yangu kubwa sana, mimi niko kwenye umaskini. Niko kwenye nini? Yaani katika vitu ambavyo tunatakiwa tuvichukie mimi na wewe ni umaskini. Ni nini?
Umaskini.
Ni nini?
Umaskini.
Ni nini?
Umaskini.
Ndio maana kuna watu wengine ni wachawi kweli kweli. Nini?
Wachawi.
Ni nini? Ni nini?
Wachawi.
Wewe kufikiria wewe kwa akili yako hii ya kawaida hiyo, mtu anakuletea anakupa gololi alafu unampa madini, wewe unafikiri ni akili ya kawaida? Alafu wenyewe mnafurahia kama nani, unafurahia kabisa. Unaona nini sawa? Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini?
Ni sawa.
Hebu sema umaskini na ukataa.
Umaskini na ukataa.
Na umaskini ukitawala, hata uwezo wa kufikiri unakuwa ni duni. Unakuwa nini? Unakuwa nini? Unakuwa nini? Kwa hiyo fikiri, ndio maana unaweza kuona leo viongozi wetu unaona nini? Wengi wanakimbilia kuomba msaada kwa nini? Kwa wazungu. Kwa nini? Wanaenda kuomba nini? Wanaenda kuomba nini?
Msaada.
Wanaenda kuomba nini?
Msaada.
Msaada. Hapo kuna dalili ya kwamba mtu amerogwa. Ndio nini? Ni kwenye Biblia Wagalatia inasema kwamba nani aliyowaloga? Ina maana yani mtu anaanza kupoteza, yani mtu akilogwa anaanza kupoteza uwezo wake. Na hiyo ni wachache sana watakao kuambia ukweli. Mimi nakueleza ukweli, nakueleza nini?
Ukweli.
Nakueleza nini?
Ukweli.
Wakipeleka wewe kwenye interview mzungu na wewe unaweza ukanyosha mkono bila interview. Nasema nimekuachia tu, umeshapita. Umeshafanya. Umeshafanya? Umeshafanya nini? Kwa sababu kuna nguvu ambao waliotutawala nayo. Maana tulitawaliwa na Wajerumani hapa nani? Tulitawaliwa na nini? Baadaye na wenyewe wakaja wakapigwa. Wakapigana na Mwingereza, nani, Mjerumani akashindwa. Tukaja tukatawaliwa na nani? Na Mwingereza. Tumekwenda kwenda basi na sisi tukaja tukampiga Mwingereza tukamnyang'anya, ndio tukapata uhuru. Tukapata nini? Lakini tumepata uhuru wa maneno, lakini uhuru wa kifikra bado hatujapata. Hatujafanya. Hatujafanya nini? Ndio maana mpaka leo, mpaka nini? Leo vitu vingi tunatumia lugha ya Kiingereza. Lugha nini? Na alio nani tawala mwisho alikuwa nani? Mwingereza. Ndio maana hata ukienda pale mahakamani pale, zile sheria ni za lugha ya Kiingereza. Lugha ni nini? Lugha nini? Kwa hiyo bado tuna changamoto, yani bado tuna nini?
Changamoto.
Bado tuna changamoto. Sasa wale walitushinda vita sio hivi hivi, kulikuwa kuna nguvu ya kichawi, kuna nguvu ya nini? Kuna nguvu ya nini? Ila siko huko sana sana. Mimi niko kwenye umaskini. Niko kwenye nini? Niko kwenye nini?
Umaskini.
Kwenye umaskini. Kwa hiyo kuna shida fulani hizi ziko madhabahu waliotujengea ambao tuna mpaka leo tunakuwa sisi wa Afrika tunaendelea kuwa watumwa. Tunaendelea kuwa ndio maana juzi amekuja nani? Ni kama sijui ni rais wa Ujerumani amekuja akatuomba msamaha, akatuomba nini? Ameomba nini? Ameomba msamaha kabisa, akasema kwamba naombeni, tunaomba msamaha kwa niaba wa mababu zetu kwa yale mabaya walioyatendea. Kwa sababu waliwanyonga watu hadharani, walinyonga watu nini? Yaani walipigana na wale machifu kichawi, wakapigana kwa nguvu hizi za kawaida. Wale machifu walivyoshindwa, walivyokamatwa, walikuwa wananyongwa. Walikuwa wanafanya nini?
Sasa tunajuaje kwamba je, walivyoondoka walibeba zile madhabahu au waliziacha? Na kwani sisi akili zetu zina nini? Akili zetu tu sana sana tuna madini hapa, lakini tunakuwa tegemezi. Ni kwa nini tuna shida gani? Hebu nenda kachunguze vizuri. Lipo tatizo, lipo nini?
Tatizo.
Lipo nini?
Tatizo.
Lipo nini?
Tatizo.
Hebu sema Bwana Yesu. Hebu sema tena Bwana Yesu. Ninaona kwenye familia yetu kuna tatizo. Sema leo naikataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Sema leo naikataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Sema naikataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Hebu pigie Mungu wako makofi. Sema nani? Sema tena tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hey. Sema tena umaskini. Kwa hiyo naendelea kukufungua macho macho tu, lakini Mungu tu aendelee kusaidia kufungua macho. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo elimu yetu ni bure. Malizia bure.
Bure.
Ni nini?
Bure.
Na serikali inafanya vizuri. Inatoa fungu la kusupport. Ufanye? Yaani wewe kazi ambayo umeachiwa tu ni ya uji na hela ya kudeki choo tu. Sio nani raha ilivyo kwako? Hebu tumpigie makofi nani Mama Samia. Haleluya!
Amen.
Tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ila umaskini ni mbaya. Bwana Yesu sana. Maskini huna maamuzi. Una nini? Una nini? Una maamuzi. Ndio maana wenzako wanapanda ndege kama daladala. Wanapanda nini?
Ndege kama daladala.
Wewe unabakia tu hiyo ni mboya, sio mboya amepita. Ni wengine. Bwana Yesu sana. Tufike mahali maombi yetu yabadilike.
Yes.
Amina.
Maombi yetu yafanye nini?
Yabadilike.
Maombi yetu yafanye nini?
Yabadilike.
Yabadilike. Na uanze kama una mpango wa kuendelea kuzaa, basi uwe na mtazamo mpana kwa ajili ya elimu ya wale watoto wako au hata wale wajukuu wako.
Amen.
Juzi nilimsikia bwana mmoja anaongea, kumbe mimi sikujua kwamba kumbe kuna shule ambazo ada kwa nani kwa mwaka mzima inalipwa milioni 20. Mimi sikujua. Sasa tujiulize wote kwamba ni elimu ya namna gani ambayo inatolewa kwa mwaka mzima, analipa milioni ngapi?
20.
Nani 20. Bwana mwingine anasema kwamba kwa mwaka mzima ni shule moja ya nani za hawa ndugu zetu Katoliki, kwa mwaka mzima analipa milioni 5. Milioni ngapi? Sasa unaona hizo grade ziko nani tofauti tofauti. Alafu kesho na kesho kutwa unaweza kumlaumu mtoto, wewe nimekusomesha utapati kazi. Ulimpa elimu gani? Bwana Yesu sana.
Yes.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Wakati mwingine hata kule yuko shuleni kule alikuwa amelala hata na njaa, ameshinda hata na miogo, ameshinda hata nini? Ameshinda nini? Akajitokeza Msamaria mwema akawa anampigisha pigisha, anakula kula, kumbe anamkamata tena na akili. Anamkamata na nini?
Na akili.
Kwa hiyo tufike mahali hebu kila mmoja hapa tubadilike, ni mtazamo, maombi yetu hebu yabadilike. Yaani uanze kuona, uanze kuiangalia ile kesho kwa mtazamo mwingine. Usiangalie kama ulivyokuwa unaiangalia jana, kama ulivyokuwa unaiangalia juzi.
Amen.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Mpigie Mungu kama unanielewa, mpigie Mungu kwa makofi kama unanielewa. Sema tena umaskini.
Umasikini.
Sema nauchukia, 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 hautakaa kwenye familia.
Hautakaa kwenye familia yangu.
Na familia ilikuwa ni maskini sana, migogoro haishi.
Yes.
Hivyo ni? Hata ndoa tu, kwenye ndoa mkiwa umaskini ukitawala pale ni migogoro kila siku. Mara hujakaa sawa hivi, mwenzake ampita na kanga nani, Msamaria mwema imeandikwa. Amepita nayo. Wewe umekauka tu, mfanye. Kesho amekuja na nyingine kwamba nani ile kanga nani ile kitenge pale kimeandikwa karibu nyumbani kuna manukato. Wewe umekaa tu.
Wewe ukija pale unasema, wewe baba fulani, wewe hata ueleweki. Mbona mwenzako anamtunza mke wake? Anamtunza. Inaweza kuleta nini? Inaweza kuleta nini? Alafu ndo kakuta kama mama kingine ndo kakorofi kakorofi. Kanatoa jiko kule, kanapika na kaangia nyama nje. Kanakagia. Kanakagia nini? Alafu hawa kajali. Najua tajiri akatumia zongo ile kamataga maskini. Tunafikiri unaweza kupiga tajiri zongo. Bwana Yesu sana. Alafu kamekaa kametuna kabisa, ndio mlango wa kwenda bafuni kwenda nini? Wewe unapita unakwenda unarudi.
Songo ingi kwa tajiri.
Nenda kaliabishe au nenda kaulize. Afanye research. Inapitia wapi? Bwana Yesu sana. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema hatua zetu zinaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo hai.
Aliye hai.
Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwani ukifuatilia hata leo, kwani ni matajiri wangapi wanaofanyia jeuri watu, wanalaani na kulaani, lakini yule tajiri bado yupo tu. Bado nini? Bado nini? Bado nini? Kwani kuna marais wangapi ambao walifanya vitu na nani? Umeingia kule kusema hivi kwamba atolewe atolewe, kwani ametoka, si alimaliza mpaka muhula wake. Bwana Yesu msaada. Pigia tena Mungu wako makofi, sema tu Bwana Yesu tusaidie. Mwambie kuna matirio yanaingia au bado uko vile vile tu. Muulize tena mwenzako, kuna matirio yanaingia au bado uko vile nini? Vile vile. Sema maskini ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, siutaki. Hiyo sema yako naona kama mbona wewe usemi vipi unapenda? Sema umaskini ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, siutaki kwa jina la Yesu. Sema elimu dhaifu dhaifu mimi siitaki, najiunganisha na elimu kubwa kwa jina la Yesu.
Sitaki najiunganisha na elimu kubwa.
Haya mambo ya kiroho yani ni ufahamu tu. Kuna siku nilikuwa hapa nikahubiri. Nikasema ukitaka kumuunganisha mtoto wako na elimu ya hali ya juu na hali ya juu, tafuta dola leta fanya. Akajitokeza mama mmoja akanani. Sisi yule mtoto vinafanyika vitu vya ajabu sana. Akaletea dola, akaletea.
Amen.
Nikamuunganisha na elimu ya mataifa mengine.
Amen.
Unajua elimu yetu hapa, hii elimu yetu hapa hapa. Huwezi ukashindanisha na elimu ya Kenya. Mimi nakueleza ukweli, nakueleza nini? Nakueleza nini? Huwezi ukafanya nini? Ukaishindanisha. Ukipeleka pale kwenye interview pale utachemka tu.
Sana.
Elimu yetu mpaka Uganda, mpaka nini? Jamani, zamani tunasikia kwamba Nyerere amesomea Makerere. Unasema?
Makerere Uganda.
Bwana Yesu sana. Tunafungua na macho kwa sababu elimu, mtu akipata elimu nzuri kuna asilimia fulani za kuanza kushinda umaskini.
Umaskini.
Kushinda nini? Yaani ukapata elimu nzuri, ukapata nini?
Elimu nzuri.
Elimu nzuri. Kuna asilimia fulani za kushinda nini?
Umaskini.
Za kushinda nini? Umaskini. Unajua toka tunakuwa, toka tunafanya nini? Unasikia uchawi tu, unasikia uchawi tu, unasikia uchawi. Ndio maana hautahitaji mtu kukutia moyo ukisikia kwamba atakuloga hivi, unahitaji kuitiwa moyo. Tayari unaanza kuamini tu kwamba kumbe anaweza kuniloga. Ukisikia tu yule mchawi tayari unaanza kupata hofu fulani, kwa sababu toka unakuwa ulikuwa unasikia uchawi, uchawi, uchawi. Kwa hiyo toka unapokuwa ukaanza kusikia tu mambo makubwa, mambo makubwa, tungekuwa na mtazamo mpana. Hebu sema tena mpana.
Mpana.
Pigie Mungu wako makofi kama unanielewa. Wangapi wananielewa?
Amen.
Wangapi wananielewa vizuri? Wangapi kuna kitu unakipata?
Amen.
Sema Bwana Yesu nitoe kwenye roho za umaskini.
Bwana Yesu nitoe kwenye roho za umaskini.
Sema tena Bwana Yesu nitoe kwenye roho za umasikini.
Bwana Yesu nitoe kwenye roho za umaskini.
Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo hai.
Sema nakataa kuondoka kwenye hii dunia nikiwa nimechoka mbaya. Ninakataa kwa jina la Yesu Kristo hai. Pigie Mungu wako makofi. Mwambie mwenzako una mawazo gani? Geukia tena mwenzako, mwambie una mawazo gani kwa ajili ya kesho? Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Rudia tena, hebu sema tena umaskini. Hebu sema tena umaskini. Na ukemea kwa jina la Yesu. Sema toka. Sema toka. Sema toka kwenye familia. Sema toka kwenye jamii yangu. Sema toka kwa watoto wangu. Sema toka kwa jina la Yesu. Hebu sema Bwana Yesu, leo ninatangaza roho ya aina yoyote ambayo inanifanya nilale ovyo ovyo bila utaratibu, ninaikataa kwa jina la Yesu. Naikataa kwa jina la Yesu. Naikataa kwa jina la Yesu. Pigie Mungu wako makofi. Sema sitalala bila utaratibu. Sitalala bila utaratibu. Na ukifuatilia matajiri wengi sana wanachelewa kulala, wanaamka mapema. Wanaamka nini? Wanaamka nini? Naona sana ametikisa kichwa, anafahamu tajiri wake. Hawalali ovyo ovyo, hawalali nini? Lakini maskini ukimnunulia kochi, ukimnunulia nini? Umweke na TV hapo, umweke na nini? Umemaliza kazi, umemaliza. Umemaliza nini? Alafu uhakikishe tu na kingamuzi kule kimelipiwa, Lakini wakati wengine tunataka mpaka hata kuacha kulipia vingamuzi. Kwa kulipia nini? Maana hatuna muda wa kuangalia. Hatuna nini? Hatuna nini? Hatuna muda wa kuangalia. Lakini sasa maskini nini? Hana muda wa kufanya. Hana muda wa kufanya nini? Hana muda wa kuangalia. Kama tuko tumeanza ujenzi hapa, hata sebuleni mimi sijakaa. Lakini unakuta mtu mwingine anapata asubuhi anawasha TV, anawasha. Ni ujinga nini? Unajua ni hatari kuanzia asubuhi unasikia tu unasikia tu unasikia unasikia. Utashindwa yani kuna kitu mmeng'enyo wa chakula, mmeng'enyo nini? Chakula kikiingia kule kina mmeng'enyo, kinafanya. Alafu kikisha mmeng'enywa pale ndio macho yanachukua nani kwenye masikio kule kunachukua, kila mmoja anachukua anachofanya nini? Alafu zile pumba zinazotaka ndio unazitupa wapi? Piga makofi, piga makofi. Uko vizuri, nipotea vizuri. Nipotea vizuri. Sasa tunakuja kwenye habari ya mtu kuanzia asubuhi unasikiliza tu. Unafanya? Utakosa muda wa kutafakari. Unafanya nini? Yaani kuingiza wazo alafu na kulifanyia kazi lile wazo alafu liwe kitu halisi ambacho kinaonekana. Unafanya? Ndio maana Biblia inaturuhusu inasema wakati wa kutafakari. Unafanya? Wakati nini? Wakati wa kufanya nini?
Kutafakari.
Wakati wa kufanya nini?
Kutafakari.
Yaani itakuwa una nyakati tofauti tofauti. Tofauti tofauti. Lakini unakuta wewe kwenye nani, kwenye kichwa chako yani kumejazwa filamu, kumejazwa nini?
Filamu.
Sio nasema ya Mkorea, sio ya Mfilipino, sio ya nani ya Mtanzania. Wewe ndio umejaa kwenye nini? Bwana Yesu akusaidie.
Amen.
Mungu mbinguni akusaidie.
Amina.
Unaposhughulika sana na mambo ya Mungu ndipo neema ya Mungu inaongezeka. Yaani jambo lolote lile ambalo unalipa muda ndipo unaendelea kulijua vizuri. Unataka kujua nini?
Kulijua vizuri.
Unataka kujua nini?
Vizuri.
Ndio maana hapa wengi sio manesi, sio nini?
Manesi.
Sio nini? Lakini unakuta amezaa watoto watano, amezaa nini?
Watano.
Watoto watano, amezaa watoto sita. Katoto tu kakipata joto tu anasema ni kitu fulani. Hajasomea, lakini amepata uzoefu kwa kupitia kuendelea kulea wale watoto. Anapata nini? Anapata nini?
Uzoefu.
Anajua hii ni dalili ya hii, anajua hii ni dalili ya hii, anajua hii ni dalili ya hii, kwa sababu amepata uzoefu. Hebu sema tena uzoefu.
Uzoefu.
Kwa hiyo kitu chochote ambacho unakipa muda sana, yaani leo hapo uliposikia habari ya umaskini, ukatoa muda wako kufukuza umaskini, nataka nikwambie kwamba umaskini hautakukalia kwa jina la Yesu. Hautakukalia kwa jina So
Kwa jina la Yesu.
Bali
19:4.
Utajiri huongeza rafiki wengi, bali maskini hutengwa na rafiki yake.
Rudia tena.
Utajiri huongeza rafiki wengi, bali umaskini hutengwa na rafiki yake.
Anasema utajiri unaongeza marafiki wengi. Yaani tajiri akiita kwenye jambo lake shughuli, watu wanajitokeza wengi. Wanajitokeza wengi. Lakini maskini akiita nini? Jambo lake, watu wanajitokeza nini? Na simu nyingi kweli kweli. Na simu. Na simu nini? Wewe mwenyewe ukipata mwaliko hapo kwa tajiri, hata usahau. Yaani mimi unafanya kazi. Mimi unafanya nini? Kwa maskini mwenzako. Nasema shoga nilikuwa nimesahau ndugu. Bwana Yesu sana. Sema naikataa kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema naikataa kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema nakataa, nakataa kwa jina la Yesu Kristo hai. Kwa hiyo anasema tajiri ana marafiki, lakini maskini anachukiwa paka na rafiki zake. Anasema tena maskini anachukiwa paka na marafiki na marafiki. Tajiri akipata tatizo wachache sana wanayeshabikia, lakini maskini atashabikiwa na kila mtu, anasema ni kweli, ni kweli. Lakini kwa tajiri mtu aongee akitoka hapo anakimbia kwenda kupeleka umbea kule, walikuwa wanasema hivi na hivi. Najua pale kutoka anapewa na mkate. Unaona? Unapewa nini? Hebu sema Bwana Yesu, kila roho ya umaskini naikataa, naikataa, najitenganisha nayo kwa damu ya Yesu. Ninakataa uoga wa kimaskini, nakataa uoga wa kimaskini, nakataa uoga wa kimaskini. Sema na ukataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema naanzisha jambo na linakuwa. Sema naanzisha jambo na linakuwa, na linasimama kwa jina la Yesu, na linasonga mbele kwa jina la Yesu. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pigie Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema ninaenda kupokea akili ya kupata utajiri kwa jina la Yesu Kristo hai, na wala sitakuwa vile vile kwa jina la Yesu, na maisha yangu yataendelea mbele kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema na shida kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema mwaka ni wa kwetu.
Mwaka ni wa kwangu.
Sema napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema waliozuiliwa, sema wanapata kazi kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunaondoa hivyo vikwazo iwe kwetu iwe kwa watoto wetu. Sema tunavitowesha kwa jina la Yesu Kristo. Sema sitakuwa na maisha ya tabu, najitenganisha na maisha ya namna hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema na watoto wangu watafaulu na watafanya vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Sema watasoma kwa jina la Yesu. Sema wanasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Pigia tena Mungu wako makofi. Twende mstari unaofuatia.
Shahidi wa uongo akosi ataadhibiwa.
Shahidi wa uongo akosi atafanya nini? Ataadhibiwa.
Wala asemaye uongo hataokoka.
Wala asemaye uongo hataokoka.
Watu wengi watamsihi mkuu ili awafadhili.
Watu wengi watamsihi mkuu ili awafadhili. Tulia kidogo hapa. Alafu tukitoka hapo tunaenda wa saba. Tunaenda nini? Wa saba. Nataka nikwambie kwamba maskini kazi yake kubwa sana ni uongo. Kazi yake kubwa sana ni uongo. Kazi yake kubwa sana ni uongo. Maskini. Hebu sema tena maskini. Hebu sema tena maskini.
Maskini.
Kuna watu inabidi tu ili atengeneze urafiki na wewe apate pate aseme uongo. Aseme uongo. Walikuwa wanakusema, walikuwa wanakusema, walikuwa wanakusema, walikuwa wanakusema, walikuwa wanakufitina, walikuwa wanakufitina. Huo tajiri ana mamiladi huko, ana muda, anapata muda wa kusema uongo. Tajiri ukimkuta anasema uongo sana, labda anasema uongo kwa mke wake tu, labda amechomoka huko ndo anamdanganya danganya kidogo pale kwamba nimechelewa tu kwenye biashara, lakini sio ule uongo wa kwanza kumsema mtu mwingine. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa hiyo tukatae umaskini. Lazima zako macho. Mwambie kataa umaskini.
Kataa umaskini.
Sema tena kataa umaskini.
Kataa umaskini.
Sema tena ninaukataa umaskini. Sema tena ninaukataa umaskini.
Ninaukataa umaskini.
Na siku tulikuwa tumealika kwenye, yani tumeenda mahali fulani. Tumeenda mahali fulani. Kwa nini wachungaji wengi sana, nani wachungaji wengi sana. Ilikuwa ni bungeni pale. Kwa nini? Kwa nini? Pale tulikuwa tumekwenda pale. Sasa tulivyokwenda pale Yaani saa moja nini? Ile saa moja ile tumeingia. Tumefanya nini? Tumefanya nini? Wakapiga menyu ile ambayo ilikuwa ni ya tofauti sana. Ilikuwa nini? Palikuwa pana maini, palikuwa pana mayai, palikuwa pana nini? Pana hiyo ndio kifungua kinywa ndio nini? Ndio nini?
Kifungua kinywa.
Kifungua kinywa. Mbona wachungaji mpaka maombi yalikatika? Saa moja ameshiba, amefanya nini?
Ameshiba.
Nguvu ya kuomba anapata. Ni kutabiri sasa.
Amen.
Wakatabiri tukafanya wakafanya.
Katabiri.
Wakatabiri. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana.
Amen.
Hebu sema tena, mwambie umaskini ni mbaya.
Umaskini ni mbaya.
Sema tena umaskini ni Ni mbaya.
Mbaya.
Maana ukishiba sana, usipende. Ufuga maombi inakuwa ni inabidi labda mpaka utulie, mpaka ufanye nini? Ya utulie kwanza, kwa sababu nani kuna ujumbe. Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Hebu sema tena Bwana Yesu. Tunaomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Wawe na maisha mazuri kwa jina la Yesu. Sema tena wawe na maisha mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunawabariki kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana tumeanza hii kazi hapa, nimepata na wachungaji kama watatu hivi. Kwa sababu tumepata mfadhili. Kwa hiyo tufika mahali watumishi akili zetu mfadhili. Nikamwambia ndio tumepata. Na huyo mfadhili hata mwenyewe unaye yuko ndani yako. Yuko Yuko ndani.
Amen. Amen.
Akaanza kujiuliza, na Nikamwambia Yesu, kwani hayuko ndani yako? Akasema nafikiri umepata namna ndio maana na mimi labda nitakuwa unitafutie, nifanye. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Tuepukane na akili za namna hiyo. Tuepukane na nini? Tuepukane na nini? Tuepukane na akili za namna hiyo. Ndio maana ukuta mtu anazembea, mtoto umezaa mwenyewe, hutaki kumsomesha, unatafuta mfadhili. Unafanya? Acha ujinga, acha nini?
Ujinga.
Acha nini?
Ujinga.
Wewe unajua anapotoa ile anasema nini?
Huwezi.
Ndio maana nataka kuambia kwamba yaani kuna sehemu mimi fulani nafikiria nasema hao jamaa ni kwa sehemu fulani watakuwa wametuzindika hao jamaa. Hao jamaa watakuwa nini? Watakuwa wamezindika, wamefanya nini? Walipotutawala wakasema tunawazindika watu wa Tanzania wasiwe na ujasiri wa kusimama wenyewe, watutegemee mpaka Yesu anakuja. Kwa sababu nini? Ndio maana jitokeza bwana mmoja akakata nini, akakataa kuwategemea. Ile madhabahu ikamnyanyukia mpaka akaondoka. Mpaka fanya. Mpaka fanya. Mimi nakwambia kwamba ili ulimwengu wa kiroho, huu ulimwengu wa kiroho, Mungu wa mbinguni atusaidie.
Yes.
Alafu mwenyewe tunaanza kujiuliza, tunaanza kujifikiria kusema hivi bwana, wakati niko kwenye kaumri fulani, mbona nilikuwa na mipango imeyayukia wapi? Imeyayukia wapi? Imeyayukia wapi? Imeyayukia wapi? Imeyayukia wapi? Utakuja kugundua kwamba nao ulizindikwa. Ulifanya? Hebu sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Aliyotuzindika sisi wa Tanzania. Leo tunapangua mazindiko yake. Tunayapangua, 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 tunayakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Rudia tena. Bwana Yesu sana. Nataka nikwambie kwamba hii nchi bwana, mimi ni tajiri, ni tajiri kweli kweli, nchi ni tajiri kweli kweli. Mimi nilikwenda mahali fulani porini, nilikuwa nafuatilia madini, nafuatilia nini? Nikaja nikagundua kwamba kumbe hao jamaa ni, yani hao jamaa waliotutangulia hawa. Tulikuwa na bwana mmoja alikuwa anatusomea ramani, anatusomea nini? Ramani. Yaani tukagundua kabla, akasema bwana, alama ukitaka kujua kitu fulani bwana, alama zao hiyo, hebu tufuatilie alama. Tufuatilie nini?
Hii alama.
Tukaanza kufuatilia zile alama, yaani zimewekwa kama mtu alikaa kalikuwa kama mpaka ile alama inaanza kufutika futika. Zile alama mahali ambapo kuna madini, wajamaa wameweka nini? Wameweka alama. Kwa hiyo leo hii wanaweza wakaja hapa wakasema hivi tunakuja kuwafadhili na tunajengea kashule kwa nini? Kashule kwa nini? Kwa hiyo mnachimba pale mnasema kwamba wanajenga na nini, wanajengea shule, kumbe kuna mambo yao wanafanya. Wanafanya.
Na wanakuja wanazinduka wenyewe, wanaondoka na madini pale. Nyinyi mnashangilia msema wametusaidia. Wamefanya nini? Tunashangilia tunafanya nini? Na tunafanya nini? Tunashangilia. Hivi tujiulize, tujiulize, hivi tujiulize. Yaani kwa hii nchi, hebu sema tena kwa hii nchi.
Kwa hii nchi.
Lakini unaweza usielewe kama hujafunguliwa macho, unaweza usinielewe. Unaweza kufanya nini?
Sikuelewa.
Unaweza kufanya nini?
Sikuelewa.
Katika nchi za Afrika Mashariki, mimi naona nchi ambazo zimebarikiwa kuliko zote. Kuliko nini? Ni Tanzania.
Amen.
Amina.
Yaani ina kila kitu. Ina kila
Kila kitu.
Ina kila
Kila kitu.
Yaani ina kila nini?
Kila kitu.
Kitu. Lakini bado tunaambiana ni maskini. Tunaambiana? Alafu na sisi wote tumekubali kwamba ni maskini. Ni maskini. Mwambie acha ujinga.
Acha ujinga.
Mwambie tena acha ujinga.
Acha ujinga.
Mimi sio maskini.
Mimi sio maskini.
Rudia tena.
Mimi sio maskini.
Kwa hiyo usiogope kula vizuri. Usiogope nini?
Kula vizuri.
Usiogope kula.
Kula vizuri.
Kula vizuri. Kula nini?
Vizuri.
Vizuri. Akatungana unakuta unajibana bado, unajibana unakula kwa tabu, unakuja unaumwa, hata kale akiba unakatumia kote. Unakatumia nini? Unatumia nini? Kote. Bwana Yesu sana. Hebu sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Hebu sema tena Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Hebu sema tena Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Hebu sema tena Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Sema tena Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Ndio maana kuna mwingine alipita hapo akasema mtumishi hongera sana, hongera. Hili jambo mimi nishalionaga, nishafanya.
Nishalionaga.
Sasa ni kweli au sio kweli? Kweli. Ndio. Sema yaani Mungu kweli ni mwema, Mungu ni mwema. Yaani nimeshaharibu, hili jambo mimi nishalionaga, nishaonaga kabisa. Mungu alishanionyeshaga, nafanya. Bwana Yesu apewe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sana. Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Sema tena Yesu tusaidie. Maskini anachukiwa paka na marafiki zake. Soma mstari wa 7.
Ndugu zote wa maskini humchukia.
Ndugu zote wa maskini humchukia.
Jinsi gani rafiki zake huzidi kutengwa naye.
Jinsi gani rafiki zake huzidi kujitenga naye. Ukiwa maskini, ukiwa nini? Unachukiwa na kila mtu. Na marafiki wanaanza kujitenga na wewe. Hasa uwe na matatizo ambayo yamefululiza. Yamefanya nini? Yamefululiza. Ni hatari sana. Nini? Sasa huyu mtu anayeandika namna hii ni Selemani ambaye alikuwa tajiri. Kwa ina maana alikuwa amekuwa na maskini wengi, maskini jinsi alivyokuwa anaendelea kujisaidia, aliendelea kujifunza. Kwa hiyo anatueleza kitu ambacho ana uzoefu nacho. Hata wewe mwenyewe kila siku unaenda kuomba chumvi kwa jirani. Unaomba chumvi kwa nini? Unaomba chumvi kwa nini?
Kwa jirani.
Kwa jirani. Mwishoni mpaka wanakuchukia, wanafanya nini? Hebu sema Bwana Yesu, kama ulinileta hapa duniani, hujanileta kwa bahati mbaya, umenileta kwa makusudi. Nibariki sasa, nibariki sasa, nibariki sasa, nibariki sasa. Unitoe kwenye maisha ya tabu, ya malana, ya mateso. Ninatoka huko kwa jina la Yesu Kristo.
Toka kwa jina la Yesu Kristo.
Rudia tena. Rudia tena.
Ninatoka huko kwa jina la Yesu Kristo.
Rudia tena.
Ninatoka huko kwa jina.
Rudia tena.
Ninatoka huko.
Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa kwa jina.
Na ukiwa maskini sana, ndugu zako watakunyang'anya watoto wako wote. Dada, naomba nani mtoto wako aje nisaidie kazi huku. Unafanya nini? Unampeleka, unafanya nini? Unafanya nini? Unashangilia kabisa eh? Unashangilia kabisa eh? Na wewe ukitegemea kwamba atafanya nini atamsomesha, kumbe anamfanyia kazi za nini? Unashangaa shangazi anasema hivi, hebu nani mlete nani aje atafanya nini? Aje anisaidie saidie kazi. Kumkatalia, yani kumkatalia nani tajiri.
Una kazi kuna nini? Yaani unahitaji neema kidogo ya ziada. Alafu sasa tena ni ndugu yako. Sasa nini? Mlete anko huku aje fanye. Auzeuze maduka kidogo. Uzeuze. Anahitaji neema ya tofauti ili uweze kufanya nini? Kukataa. Hebu sema tena maskini.
Umasikini.
Hebu sema tena maskini. Sema watoto wangu hawatakuwa watumwa. Rudia tena. Unauliza analipweje? Anakwambia tutajuana tu huko mbele, tutajuana huko mbele. Tutajua nini? Tutajua nini? Twende tutajua huko mbele. Ni hatari sana. Nini? Ni nini?
Hatari.
Ni nini? Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kwanza wale waliopata wana nini na mimi nishinde na nini?
Waliopata wana nini na mimi nishindwe na nini?
Sema usi kwa nguvu kama una akili timamu, sema walioweza wana nini na mimi nishindwe na nini? Sema ninakataa umasikini. Sema toka. Sema toka. Sema toka. Sema toka. Sema toka. Sema fire roho ya umasikini. Niachie haraka kwa jina la Yesu. Na hii kazi tuliyoanza sema inaisha. Sema nakataa uoga wa kimaskini. Nakataa usemi wa kimaskini. Sema toweka haraka. Sema toweka haraka. Sema toweka haraka. Neno la Bwana linasema nitakusudia neno nalo litathibitika. Sema inathibitika kwa jina la Yesu. Huu mwaka utaisha, lazima nichukue vile viwanja kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Sema nachukua, nachukua, nachukua. Sema nachukua, nachukua, nachukua. Sema nachukua, nachukua. Sema nachukua kwa jina la Yesu Kristo. Mshike mkono jirani yako hapo, mwambie kama wewe hutaki unisindikize hata mimi, mimi nataka. Mwachie tumwambie kwamba wewe nisindikize tu mimi, mwambie mimi nataka, mimi nataka na lazima nichukue kwa jina la Yesu. Huo maskini wa familia, sema fire. Tia kubwa kubwa unapataje? Mdomoni wote ndio unasema yeye kweli ni tamu. Utanipa matatu. Utanipa nini?
Matatu.
Utanipa nini? Kidogo ka usingizi kana. Kama kuna njia fulani ukitoka Tarime unaenda nani? Unaenda nani? Unaenda Mwanza. Unapewa paka na semina, ukipewa kitu usile. Utalala usingizi moja kwa moja. Jamaa mmoja alipewa kitu akala, alifanya nini? Amekuja kuzinduka siku ya tatu hospitalini.
Mungu wangu.
Hajajua hata wamefika saa ngapi. Hajajua wamefika. Unajua sisi tunakuwa wajinga sana. Tunakuwa nini? Tunakuwa nini? Yaani mtu amfahamiane, mmekaa tu kiti kimoja tu, kiti ni.
Kimoja.
Unaweza kuomba biskuti zako hapa. Kama ulikuwa hujajipanga kwa ajili ya safari, usisafiri.
Kabisa.
Usije ukaacha mabegi yako kwenye nini? Kwenye gari. Na ukawapa tabu wale wenye gari kukupeleka hospitalini. Yeye kupeleka ule wanakuacha, wanakuacha. Na mtu tayari kumbe alikuwa amekusoma, amesafiri toka nyumbani, anajua umebeba nini, umebeba nini. Ndio bana ikaondoka laptop huyu, ikaondoka nini, vikawa vimeondoka. Nataka kuambia kwamba shetani yani ana bidii kukufuatilia, yani kufuatilia wewe hapo unaona tu unaweza kuwa unajiendea tu, unajiendea tu, unajiendea tu. Lakini shetani amejua kwamba kesho utapata nini, utaenda mahali fulani utabeba nini, yeye tayari ameshajua. Kwa hiyo anachopambana ni kwamba atakwenda na wewe hatua kwa nini? Hatua kwa nini? Kwa hatua. Hata ulivyotoka ulivyokuwa unakuja kanisani, ametoka na wewe, amepambana kuuzia kwa njia kanisani. Ikifika tu anaanza mpaka usingizi kazito. Mpaka usingizi kazito. Bwana Yesu sana. Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nakataa kuzindikwa.
Kuzindikwa.
Nakataa umaskini kwa familia. Nakataa haya magonjwa. Nayakataa. Sema niachie haraka. Sema niachie haraka. Sema niachie haraka. Sema uchawi hautafanya kazi. Sema hautafanya kazi. Sema paralyze.
Paralyze uchawi kwa jina la Yesu.
Sema tena paralyze. Sema tena paralyze. Sema paralyze. Mtego wa vyakula. Sema paralyze. Sema paralyze. Sema tena paralyze. Na ninatamka leo aliyotegwa kwa njia ya chakula, nimetamka hiyo roho ikutoke haraka kwa jina la Yesu Kristo hai. Nguvu aina yote ambayo imekamata akili yako na ufahamu wako kwa kupitia chakula tu, ninaikataa kwa jina la Yesu. Haya, toka haraka kwa jina la Yesu. Ikemee.
Kwenye ndoto nimeona watu wamekalishwa mahali wana nani wanakula nyama, wanakula nyama choma, wanakula nini? Nikafika pale nikawakasirikia, nikawakemea kweli kweli. Nafanya nini? Hapa sasa ndio kitu na nani? Hapa ndio sasa kina nani? Ndio kitu hiyo picha tena ndio imenijia. Na kama leo wamezingira wanakula nyama ya kuchoma, nyama ya kufanya nini? Nyama ya kufanya nini? Lakini ile nyama ilikuwa na maagano ya kishetani, maagano nini? Sema nakataa mitego kwenye vyakula. Sema nakataa mitego ya kwenye vyakula. Kwa wakati mwingine unaweza kukutana tu na maisha ya mateso, unakutana na ndoto mfululizo sio katika, lakini kumbe hiyo agano hiyo nguvu imepata kupitia nani? Kwa kupitia chakula. Sema Bwana Yesu, ninatangaza hiyo nguvu inanitesa mimi kwa kupitia chakula, na ikataa kwa jina la Yesu, na ikataa kwa jina la Yesu, na ikataa kwa jina la Yesu. Hayo maagano ya vyakula nimeyavunja, nimeyasambaratisha, nimeyateketeza kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Hivyo vyakula vyao, hizo laana zao nimezikataa, nimezikataa. Vyakula vya mashetani nimevikataa. Sema niachie kwa jina la Yesu. Sema niachie kwa jina la Yesu. Ndio maana Wahindi huwa wanapendaga sana wafanyakazi wao, wanapenda sana kuwapa vyakula. Wapa nini? Wanawapa mandazi mandazi. Na unabeba mpaka unapelekea na watoto. Unapelekea nani? Unapeleka mpaka nani? Unapeleka nini?
Na watoto.
Unapelekea na watoto na mandazi mandazi. Nani? Hata wakati mwingine pale unakuta wameweka tu pale pembeni pale wanagaia watu, wanagaia nini? Wanagaia wateja, wanagaia nini? Wateja. Ila kuna shida ajabu sana kwenye chakula. Kuna shida nini? Ya ajabu kwenye chakula. Kwa wakati mwingine kuna mwanzo kwa unatembea na umasikini, kumbe limepitia kwenye vyakula. Limepitia kwenye nini? Limepitia kwenye nini? Limepitia kwenye nini? Kwenye vyakula, kwa sababu vyakula mtu anasema sema tu na yale kule maneno yanakupata, anafanya nini? Kile unachokisema sema kinatokea kwenye maisha ya mtu, kinatokea kwenye maisha yako, kinatokea kwenye nini? Kwani yule paka yule bwana amekuoa, si alikuwa anasema sema, ulikuwa unasikia? Mwishoni ukaambatana naye. Sasa mtu anaweza akasemesha chakula, akasemesha nini? Akasemesha nini? Ukila tu kile chakula unakuwa kwa heri mwalimu. Kwa heri nini? Kwa heri nini? Pigie Mungu wako makofi. Basi Mungu akubariki sana.